Al-a'rabi huwa alladhi ya'ishu fil badiya. A'rabi Kiswahili yajulikana kama bedui, mtu ambaye aishi badia, mashambani. Na aghlab ya hao mabedui ni kuwa wana uchache wa ilmu, kwa sababu wako mbali na ilmu. Kazi yao wao ni ukulima na ufugaji, hawana muda wa kutafuta ilmu. So mara kwa mara walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bedui akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, nuhikatil anfus wajaa al-iyal. Nuhikat al-anfus, nuhikat bidhamm an-nun ay juhidat wa dha'ufat, nafsi zimekuwa dhaifu, na hii ni kwa sababu ya ukame uliopiga kwao, kwa sababu mabedui wao ni wafugaji na ni wakulima. Ile mvua anayoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya wao kupata riziki yao. Kwa hiyo mvua ikichelewa kwao ni dhiki na wapata udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo akaja huyu bwana akamwambia, ya Rasulullah, tumepata tabu, wajaa al-iyal, watoto na wake nyumbani wana njaa, wahalakatil amwal, na mali imeangamia. Na hapa yakusudiwa wale wanyama au kama ni mimea imeangamia na kuharibika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Fastasqi lana rabbaka, ay is'alhu an yasqiyana bi an yunzila al-matara, muombe Mola wako atuteremshie mvua ya Rasulullah. Na jambo la kuwataka mitume wa Allah kuomba dua ya kuteremsha mvua ni jambo ambalo linajulikana tangu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano ukisoma katika Qur'an, katika kisa cha Musa, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idh istasqa Musa liqaumihi, wa Musa pia aliwaombea jamaa zake mvua na maji. Kadhalika hili lilifanyika kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam na wengineo katika wale waliopita. Pia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, hili jambo mpaka leo liko, salatul istisqa. Mvua ikiwa imechelewa, watu watoka wakaswali ile swala na kuomba mvua, na masahaba walifanya. Kwa hiyo huyu sahaba akaja kwa Mtume sallam, na Mtume sallam kweli alikuwa akiwaombea dua wakati mwingine katika hutuba ya Jumua, yuaja bedui ombea Rasulullah, istasqi lana rabbak, tuombee Allah tuteremshe mvua. Mtume sallam akinyanyua mikono akiwaombea na mvua ikiteremka. Kwa huyu bwana akaja, ya Rasulullah, kadha wa kadha, fastasqi lana rabbak, fa inna, hapa sasa mahallu shahid, fa inna nastashfi'u billahi alayka wa bika ala Allah. Nastashfi'u billahi alayka ay naj'aluhu wasitatan ilayka, kwani sisi tumjaalia Allah kuwa ndio wasita wetu baina yetu na wewe, yani Allah atuombee shafaa ili wewe utuombee dua. Unaona, ubedua sema maneno. Kadhalika akaika na upande wa pili, wabika ala Allah, na pia twakuomba wewe utuombee shafaa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutuombea mvua. Kusikia maneno haya Mtume sallam, kwa sababu yamegusa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, yamegusa sehemu ambayo ni kutia dosari tauhid ya huyu Muislamu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, subhanallah subhanallah, fama zala yusabbihu hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhanallah, Akakariri subhanallah subhanallah, tanzihan lillahi amma la yaliqu bihi. Na hapa amtakasa Mola wake kutokamana na kile ambacho hakilingani na utukufu wake. Akawa yuwakariri hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi. Angalia hii subhanallah aliyoisema ikawaathiri masahaba, sababu wapi wafahamu kuwa huyu bwana amekosea katika matamshi haya. Hakuna mtu alisema ala niyya ma yaaruf, huyu hajui, ala niyya. Hakuna mtu alisema hivyo. Mtume sasa subhanallah subhanallah, yani maneno uliyosema makubwa mno, umesema neno zito sana baya. Hatta urifa dhalika fi wujuhi ashabihi, ay urifa alghadab fiha, mpaka ikaonekana ghadhabu katika sura za masahaba Mtume sallam, lighadhabi Rasulillah sallam, kwa kughadhibika Mtume sallam, masahaba pia kaghadhibika. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallam akamwambia waihak, kalimatun tuqalu lizajr, na hili neno la Kiarabu huambiwa mtu kwa ajili ya kumkemea, ole wako, waihak. Atadri ma Allah, isharatun ila qillati ilmihi bi'azamati Allah jalalihi. Na hapa aishiria Mtume sallama huyu bwana hamtambui kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, ana uchache wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Atadri ma Allah, wewe wamjua Allah, usema maneno hayo. Na leo wako watu wengi sana wazungumza maneno, lau kama watahukumiwa nayo itakuwa ni katika jambo la hatari sana. Wamzungumza nani? Allah. Na mimi nitawapa mfano ambao ulileta fujo haswa wakati ule ulikuwa kuna misikiti imefungwa. Kuna mmoja katika walinganizi, nawakumbusha tu, alisema huku kufungwa misikiti ni kwa sababu Allah ametuchoka, kama Allah hana haja na sisi, Allah ametuchoka. Wallahi kama huyu astahili kuambiwa atadri mallah, atadri mallah, wewe wamzungumza hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, wamtambua? Subhanallah. Nakumbuka mimi nilizungumza kuyarudi haya maneno, yale matusi na maneno yaliyozungumzwa katika mujtama, mmeshangaa sana. Hivi Waislamu mwaisoma Qur'ani sawa sawa? Mtu kusema kuwa Allah ametukasirikia, amemdhania Allah vipi? Amemdhania kuwa Allah ana ghadhabu na sisi, na hii ni dhanna mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuje katika Qur'an, yasemaje kuhusu hao wanaodhania vibaya, wanaomdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala sema wayu'adhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-saw alayhim da'iratu as-saw. Hadha kalam Allah. Allah hii sifa ameiweka kwa wanafiq na washirikina, si muislamu. Sasa wewe watetea kitu huna ilmu nacho. Allah akiwazungumza wanafiki sema yadhunnuna billahi ghaira alhaqqi dhanna aljahiliya, wanaomdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala ni kufar, ni washirikina, si muislamu. Sasa wewe wakasirika kwa jambo ambalo waambiwa kuwa umekosea. Billahi alaikum, mumemuona hata siku moja, pamoja na kuwa ashaambiwa hizi aya na akaletwa na hadithi na nini kila kitu, akisema doh, mimi nimemkosea Allah, wacha nirudi nyuma. Mshaona hilo? Sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri ma Allah, wamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala hapa, alafu wamnasibishia Allah sifa ya kuchoka. Allah yuwachoka, Allah ametuchoka. Hivi ni waulize Waislamu, Allah yuwachoka? Ama mna itikadi za Kiyahudi wengine mnaotetea? Maanake sisi tusoma katika Qur'an Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Kwa sababu Mayahudi na Manasara sema Allah ameumba mbingu na ardhi siku sita kisha akapumzika. Allah sema wama massana min lughub. Allah hachoki bwana subhanahu wa ta'ala. Atadri ma Allah, je, wamjua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala? We wazungumza tu kuhusu Allah, wamjua? Na hili ni tatizo la watu kutotaka kuisoma tauhid. Haya ndo matatizo yake. Mtu aweza kuzungumza kalimatul kufr bila ya kujijua, na hatusemi kuwa amekusudia kukufuru, yazungumza tu kwa sababu hajui, yajhalu tauhid, ni mtu ambaye ni jahil, hafahamu tauhid. Najua wengine wakasirika, wanamuita mtu jahil bwana. Musa alayhi salatu wassalam alipowavukisha Banu Israil bahari, Allah sema wajawazna bi bani Israil al-bahr faataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Jambo la tauhid si jambo la mchezo, ni jambo zito sana, na ndio maana tuwahimiza kila wakati Muislamu atakikana aisome tauhid mara kwa mara, kitabu baada ya kitabu. Kwa nini? Kila wakati iwe katika akili yake, matamshi yake, vitendo vyake, vyote viwe hataingia katika kuitia naqs tauhid yake. Haya ni mambo muhimu sana. Usikurupuke wewe ukapiga kelele tuona watu wazungumza kwa sababu wapenda kuzungumza. Na wala pia huwezi kuzungumza wewe maneno yako akaenea kwa watu na ukawa mkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukatarajia watu wafanye nini? Wafunge mdomo, wanyamaze kwa sababu ni fulani ana makoti mazuri, ana vilemba vizuri. Hata ukawa na koti la pesa ngapi, tutakutandika ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Hata ukawa na kilemba cha bei gani, ukawa wazungumza na hanja maana nini, hakuna kitu kama hicho. Lazima ufanye adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Soma tauhid, kaa chini, soma tauhid, wallahi utakuwa makini sana unapomzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atadri ma Allah, inna sha'na Allahi a'zamu min dhalika, sha'ni ya Allah ni kubwa kuliko hivyo unavyosema wewe.